Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, kanisa la Bwana. Wewe ni Musa, unalo jukumu. Umeokoka, lakini kuna wengine bado hawajaokoka. Wapo ndugu zako wamezuiliwa utumwani, magerezani, vifungoni, wanatumikishwa na adui. Wapo kwenye vifungo vya magonjwa, vifungo vya ulevi, vifungo vya madeni. Wanakungoja wewe kama Musa wao, wewe uliyeokoka. Wanakungoja wewe uwatoe huko, uwahubirie habari za Yesu, watoke gizani, waache dhambi, watolewe katika ufalme wa giza na kuingia katika ufalme wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Tujichunguze, wokovu tulio nao ni wokovu wa namna gani? Ni wokovu wa aina gani? Una faida yoyote katika ufalme wa Mungu na hasara katika ufalme wa giza, katika ufalme wa adui? Wokovu tulio nao unawavuta watu nuruni, umebeba ushuhuda. Wokovu tulio nao unamzalia Mungu matunda. Wewe ni askari wa aina gani? Na silaha yako unaitumiaje kutikisa nyavu za adui? Ndugu zako waachiliwe, watoto wako waokoke. Unasubiri nini? Kupoteza ili kulia? Kuwakatia tamaa kwamba haiwezekani, wakati kuna Mungu wa yote yanawezekana. Ama tunachukulia kawaida tunavyoviona kwa macho? Hapana, wewe ni Musa. Umeokoka kwa ajili ya wengine. Umeokoka, una jukumu la kusimama imara kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya mji, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya nchi yako. Tikisa nyavu za adui. Kamata upanga wa Bwana sawasawa. Teketeza vifungo, haribu kazi za giza. Wewe ni rungu la Bwana na silaha la Bwana za vita. Wewe ni nyundo ya Bwana. Vunja vunja, bomoa, haribu kazi za ibilisi. Achilia ngurumo na radi za moto mpaka Farao afungue kinywa na kusema, nendeni mkamtumikie Mungu wenu. Na usikubali kutoka peke yako. Siku ulipookoka, kuna watu umewaacha nyuma, wanahitaji wokovu, na wewe ni Musa wao. Rudi kwa Farao kama Musa alivyokwenda mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, mpaka safari ya 10. Na Farao akaufanya moyo wake mgumu. Lakini mwisho wa siku alikubali kuwaachilia. Alikubali kuwaachilia. Akasema, nendeni mkamtumikie Mungu wenu. Watoto wako watoke kwenye miungu ya Farao, watoke kwenye miungu ya giza. Ukisoma Kutoka 10 mlango ule wa 9, neno la Mungu linasema, na hii ni baada ya Farao kusema ya kwamba mtakwenda na kina nani kumtumikia Mungu wenu? Musa akasema, hatutaacha hata ukwato mmoja nyuma. Tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu, tutakwenda na wana wetu kumtumikia Bwana. Na hata kwako wewe Musa uliyeokoka wa leo, usikubali kuacha nyuma, kuacha watoto wako nyuma, kuacha ndugu zako nyuma. Umeshaiona neema ya Kristo. Umeshaona uzima ulio ndani ya Kristo. Umeshaona ya kwamba Yesu ndiye chemichemi za uzima. Usikubali kuacha familia yako nyuma. Hakikisha unatoka na familia yako, unatoka na ndugu zako, unawatoa kwenye vifungo vya magonjwa, unawatoa kwenye ulevi, uzinzi na zinaa na uharibifu wa ibilisi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Unawakomboa kwa ile damu ya Yesu Kristo, maana neno la Mungu linasema hatukombolewi kwa vitu viharibikavyo, hatukombolewi kwa fedha wala kwa dhahabu, bali kwa ile damu ya Yesu Kristo. Na Mungu yuko hapo kukusaidia.
Na mkono wa Bwana wa nguvu uko hapo kukusaidia, kukutoa na kukusaidia kuwatoa waliozuilika, walionasa, walioko magerezani, walioko vifungoni. Na kusudi ni moja tu, ili tukamtumikie Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.